Musa baada ya kukimbia kesi ya mauaji alijikuta akidondokea majangwani kando kando ya kijiji cha mzee mmoja anaitwa Firaun, naye alikuwa nabii. Ondoka hapa, maji ni yetu.
Sisi ndio wa kwanza.
Misijali,
Nimesema si ndio wa kwanza.
usiniletee ujinga. Acha.
We fala, acha uboya.
Ondoa ujinga wako hapa.
Ningekwisha uawa kama sio wewe.
Lazima muwe waangalifu siku nyingine, hawa watu si watu wazuri kabisa.
Baba yangu atahitaji kukushukuru. Labda kama na sehemu ya kukutana na mtu.
Misri,
Sijui mimi nani.
lakini nimetoka Misri.
Ndiyo,
Huwa sipendi ujanja ujanja, hususan katika jambo kama hili. Asili yangu wa jambo kama hili kuchukulia poa,
mjini wanasema jangwa inaweza kufanya ukawa kama mwehu endapo utakosa jinsi ya kusurvive.
kusurvive ni ngumu. Inabidi upate kile unachokihitaji, sio lazima kio zaidi ya kile unachokihitaji, angalau upate kile unachokihitaji. Hebu tazama jina la binti, hili sio tatizo, lakini wanafanya nini hapa majangwani? Wamejifunza mengi wote wawili. Unamuona huyo hapo, anahitaji mwanaume karibu yake atakapohitajika, kama leo.
Sikuwahi kufikiri kwamba naweza nikawa mwema kwa kila mtu.
Lakini umefanya kitu kama mwanangu. Wewe ni mkwe, wewe ndio mwanaume uliopasua jangwa kama mtu asiokuwa na yaliyopita, utakimbia majanga.
Hapo ndipo Musa alipokabidhiwa fimbo na Nabii Shuaibu ili amchungie kondoo wake kwa muda wa miaka 10, ikiwa kama mahari ya kumwoa binti yake na kumkabidhi sehemu ya mifugo. Leo ndio siku ya mchele kuliwa wali kupakuliwa. Hatimaye Musa kaoa.
Gesha, nimekuita Gesha, maana yake mgeni, kama mgeni anayeongea na familia yako.
Kama ilivyokuwa kawaida ya familia za kifugaji, huhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta malisho. Sasa mzee Shuaib kama nabii na familia yake pia na mkwewe wanahama kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta malisho.
Kuna kijani kibichi upande wa kule, inaonekana una rutuba.
We songa mbele, achana napo huko juu.
Sinai ni mlima mtakatifu, si salama kwako, ni hatari sana.
Musa, hii ni ardhi takatifu. Mimi ni Mungu wa baba zako. Najua jinsi wanavyopata tabu. Nimekuchagua wewe uwapeleke katika nchi ya ahadi.
Siwezi kurudi Misri, niliua mtu huko.
Utarudi huko,
Hivi watu watanielewa? Hata Firauni mwenyewe sidhani kama atanielewa.
nitakuwa pamoja nawe.
Wakiniuliza Mungu wangu na Mungu wao anaitwa nani,
Waambie mimi niko kama nilivyo.
hawatonisikiliza wala hawatokubali. Kama wameongea na mimi hawatokubali.
Tupa hiyo fimbo yako chini, ichukue.
Usinitume mimi, usinitume mimi, mimi sio huyo anayemhitaji, usinitume mimi.
Wewe ndiye mteule.
Kama watu wako wanakuhitaji, inabidi uende.
Nitaondoka hivi punde.
Kama Mungu wao alikutuma uende, haina jinsi. Ni Mungu yule ndiye wa milimani.
Sijui. Nilipomuuliza jina lake alinijibu majibu ambayo mwenyewe sikuyaelewa, kama vile nataka mimi mwenyewe nigundue kitu kuhusu yeye.
Yesu kuliomba hili.
Unasemaje sasa? Jangwa ni eneo kubwa. Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nawe.
Safari ya Musa ilianzia hapa ya kurudi Misri ili kuwachukua Wanaisraeli na kuwapeleka katika nchi ya ahadi.
Kwa nini nina furaha? Lazima uwe na furaha. Nimesikiliza na nimetii. Anasema mimi nasikiliza. Safari hii ni ngumu, lakini anakushefea kwa nyepesi.
Simameni. Musa, Musa, mwanao.
Je, nilikuletea matatizo?
Usijali, kilicho bora niwekwepo hapa, hamna haja ya kujificha tena. Yule Firauni alikwisha fariki. Chikota ndio Firauni sasa, sio mkorofi kama yule. Utakuwa mwana mfalme tena.
Ni mke wangu na mwanangu, pote napokwenda watakwenda.
Ikulu.
Hapana, hapana kabisa. Hii ndio nyumba ya Shukuru Malingumu.
Ilikuwa. Wewe ni nani?
Mimi ni Musa, jina langu ni Musa.
Mimi ni Mariamu, dada yako. Ulikuwa wapi? Njooni ndani. Tafadhali njoo. Wote wamekwisha fariki. Alianza baba, Kisha mama yetu hakuwahi kukusahau. Alipokuwa fika hapa, nilijua alikuwa akifikiria wapi ulipo, ikamfanya kuwa dhaifu.
Ndiyo, wewe ulikuwa chaguo lake, japo hukuwahi kuishi hapa au kuwa naye. Kwa nini umerudi? Ni nini unataka? We Misri? Hakuna mtu mwenye akili timamu atakayeamini kuwa unaongea na Mungu.
Ameongea nami. Najua unaibishia tu.
Mungu, hiki ni kituko.
Yeye ndiye Mungu asiyetabirika, na yeye ni mwenye nguvu, uweza wa kila kitu. Lazima nitume mtu kama mimi ili niongee na watu kwa nafasi yake.
Unazungumza kirahisi kana kwamba yeye ni mtu.
Ndivyo ilivyo kwangu mimi, lakini bado ni Mungu wangu, bado ni Mungu wetu. Ni sawa, uko tayari kunisaidia?
Mimi.
Najua unachonifikiria Harun. Mungu anataka kutumia pia uwe sehemu ya mpango huu kama mimi.
Kwa hiyo Mungu ndio watumwa baada ya kupita miaka mingi ili aweze kuacha huru, na mtu anaopewa kazi hiyo ni wewe.
Vipi kuhusu wewe?
Lakini hajakurudisha na jeshi zaidi ya mwanamke wa Maimano. Unataka kutuletea shida. Wewe hujakaa hata usiku mmoja hapa. Kila mtu anajua kwamba ulitutelekeza ukamkimbia kila mtu.
Nachokijua niko kama nilivyo, ndiye aliyenituma.
Nani
Niko kama nilivyo.
ulituache hilo jina?
Mungu aliniambia jina lake, lakini alitaka mimi nilifikirie. Nimeelewa maana ya
Hilo jina huwa alitaji. Yusufu alipotuleta hapa alitwambia Mungu atajitokeza kwa kutumia jina la asili. Niko kama nilivyo.
muda ndio huu.
Hata kama tumekuamini,
Watu hawatakuwa tayari kwa hili.
unafikiri Wamisri wataacha tuondoke eti kwa sababu tumeomba?
Swala la sisi kuondoka hapa linahitaji jeshi.
Unadhani hatupati uhuru au unadhani hatujali?
Wamisri watajibu mashambulizi. Tunajua inamaanisha nini. Wewe hasa ni nani?
Ni Musa aliokoa maisha yangu na heshima ya mke wangu. Huyu ni mtu mzuri, kila anachokisema ni bora mngemsikiliza.
Labda mtu mzuri haimaanishi tumfuate kwenye majanga, tupoteze hata hiki kidogo tulicho nacho.
Eti kwa sababu kasema Mungu kaongea naye.
Eti ni kweli?
Majangwani ndio. Sijui kwa nini Mungu alinichagua. Mimi ni mgeni. Baadhi yenu bado mnafikiri kwamba mimi sio mtumwa wala sio Misri, lakini mimi ndio najua kilichonikuta kule juu mlimani. Najua Mungu anataka mimi nifanye nini. Kwa msaada wa Harun